Shamba la mizabibu, shamba la Bwana.
Kila siku ya Jumanne hadi Ijumaa kuanzia mwendo wa saa 3 hadi saa 4 asubuhi. Jiunge naye Padre George Mwaniki, Padre mkurugenzi wa Radio Maria Kenya Nairobi, katika kipindi cha Katekism ya Kanisa Katoliki.
Dearly beloved, another great moment that you are enriched by the great teaching of the Church as you continue to follow our Lord and accept his invitation that we know him better, we may serve him, and eventually we may be with him in eternity. We also invite our mother to pray for us and with us that we may understand and appreciate the invitation and the working of the Son in our lives.
Njoo tujifunze mengi ya kuimarisha imani yetu.
May Almighty God bless you, the Father, the Son, and the Holy Spirit. We praise the Lord.
Shamba la mizabibu, shamba la Bwana, shamba la mizabibu, shamba la
Na bila shaka, bila kupoteza muda, ningependa kuchukua fursa hii kumkaribisha Padre Mkurugenzi, Padre George, ili tuweze kupokea mafundisho kuhusiana na Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili, ama sikukuu ambayo tunaadhimisha siku ya leo. Kumbuka hayo unapata ndani ya Radio Maria Kenya Nairobi, sauti ya Kikristo nyumbani mwako. Hujambo Padre?
Sijambo bwana Suba, ni sijambo.
Sijambo.
Yeah.
Happy Solemnity ama Feast Day.
Happy Solemnity.
Naam.
Hakika ni sherehe kuu ya Mama Maria, sherehe kuu ya kanisa, sherehe kuu yetu sote ambao tumefanywa wana wa kifalme na kushirikishwa ufalme wa Kristo Mwokozi wetu. Kwa hivyo hatuna budi hakika kufurahia siku ya leo kwa njia ya kipekee sana, manake utakatifu wa Mungu umeshirikishwa wanadamu.
Naam.
Basi wanadamu likawa ni jukumu lao kutunza hiki kikuu sana ambacho wameshirikishwa utakatifu, Kwa hivyo lazima tuombe hiki ambacho tumejaliwa, mwenye kutujalia atufaa jinsi ya kukilinda.
Naam. Naam.
Na hivyo basi tuweze kujipeleka mbele ya Mungu kwa njia ya sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Mungu mwenye neema na upendo, umekubali kukaa kati yetu kwa njia ya mwanao, neno wako yanayezidi kutufaa ndio tuweze kufaana, tuweze kuishi kadiri ya neema unazotujalia kila wakati tunapokujia, unazofanya upya kadiri ulivyotujalia wakati wa ubatizo. Tunakushukuru manake unatupa nafasi ya kuinuka tena, hata ingawa wakati mwingine kama wanadamu katika udhaifu wetu tuanguka katika dhambi. Tunaposherehekea sikukuu ya Mama Maria mkingiwa wa dhambi ya asili, tujalie basi nasi tuweze kutia bidii ndio tuweze kushindana na mwovu shetani, hasa wanapozingira katika majaribu na katika dhambi, hivi tukapoteza uwema wako unaotamani ukae ndani yetu. Fungua fikra zetu na nyoyo zetu, tutafakari kwa utimilifu mafundisho yako kupitia kwa kanisa takatifu, na hivyo tuweze kupata nguvu ya kuendelea na safari yetu tunapojiandaa, ndio katika utimilifu wa nyakati tuweze kuishi nawe katika furaha uliyotuandalia milele na milele, unakoishi na kutawala. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Upendo wa Mungu, ni furaha yetu kuwa nanyi, ni furaha yetu kushirikiana pamoja, ni furaha yetu kushirikia kwa pamoja ukuu huu wa Mungu ambao sasa umekuwa ukuu wa mwanadamu punde tu Mungu amekubali kuchukua wanadamu ndio aweze kuinua kwa ajili ya wokovu wa huyu mwanadamu. Kama vile katika sala zetu twakumbushwa ni kwamba Mungu si kwamba atapungua iwapo tutampa sifa, la hasha. Hata ule uwezo wetu na nia yetu na matamanio yetu ya kumsifu ni kipaji chake. Basi tuwakumbushe tena, tunapopata nafasi ya kutafakari matendo haya ya Mungu, basi twafaa kuwa watu wenye furaha sana, manake Mungu ametushirikisha yaliyo ya kimungu, hata ingawa sisi tu wanadamu. Bwana Godwin, Endeleaje lakini?
Naam Padre. Niko salama, namshukuru Mungu.
Aha, naamini tayari kidogo umechokora fikra za wasikilizaji kwa nyimbo ambazo wakati mwingine zinawaelekeza kutafakari kuhusu ya mafumbo. Aha, tunaita dogma, yani fundisho msingi.
Dogma. Msingi.
Aha, the simplest, in its simplest form. Manake si kwamba ni kitu hivi hivi, kwa sababu si kwamba Pope Pius wa tisa alirauka siku moja akasema Maria ni mkingi wa dhambi asili. Hapana.
Hili ni jambo ambalo limekuwa likichunguzwa kwa miaka mingi sana na wataalamu wa kithiolojia na wataalamu wa maandiko, wataalamu wa mapokeo, yani traditions, Na basi kawa sasa haitakuwa tu sasa ni mtu binafsi mwenyewe anaposali, anapotafakari kusoma Maria, anafikiria nitampa what you call attribute, Nitamuelezea vipi mama?
Naam.
Si mimi kulingana vile najisikia venye nitamuelezea, hapana.
Naam.
Lakini kuna lile ambalo sasa hauwezi ongezea ama punguza zaidi ya hapo. Na sasa ndio hile ambalo tunaleta simplest teaching in its simplest form, in its purest form, kwamba hatuwezi ongezea.
Dogmas.
In fact, huwa inatangazwa hivi. Nilipokumbusha wasikilizaji jana, wale ambao waweza kufuatana jana, kumbuke vile tulisema kuhusu dogma, vile huwa inatangazwa kwamba we proclaim, we define. Yes. Tunatangaza na tunaelezea. In fact, wakati mwingine inatolewa kwamba yeyote yule ambaye atajaribu kupinga, basi yule tayari ashakataa ukombozi. Kwa nini? Kwa sababu kanisa ule wakati lakini kwamba ili fundisho sio hekima ya wanadamu, sio uelevu wetu kama wanadamu. Huu ni ufunuo wa Roho Mtakatifu kwa wanadamu, jinsi ya Mungu anavyofanya kazi na vile Mungu angetaka kuwashirikisha katika kufanya kazi kule. Ndio basi tunasema hii dogma ama hili fundisho msingi kuhusu Mama Maria mkingiwa dhambi ya asili, basi ni mfano mmoja wa hilo, kwamba hii dogma ama hili ambalo limetendekea Mama Maria halijamtendekea yeye ndiyo aweze kuondolewa kati wa wanadamu ama ajaaliwe, tusemeje sasa, she's elevated from and moved away from the people. No, si kwamba ameondolewa kati ya watu, bali hapo kati ya watu na wao ndio wananufaika.
Naam.
Hapo kati ya wanadamu na wanadamu ndio wananufaika. Lakini ni matendo ya Mungu inapotendeka katika maisha ya mwanadamu, si kwa sababu Mungu hangeweza kufanya njia nyingine yoyote ile, but anataka kumshirikisha mwanadamu wokovu wake mwenyewe. Yeah, he wants to save us, but then what he does is he allows us or he makes us participate in our very salvation. What is he doing? Anafanya nini? Anataka hili jambo la ukombozi wetu liwe ni letu. Si kwamba ni kitu kimetoka mbali kikatujia, hapana. Angetaka kushikiana, kama vile unapenda kusema. Unakumbuka vile unapenda kumnukuu Mtakatifu Agostino, unasemaje kuhusu ukombozi?
The Lord who created you without you cannot save you without you.
He doesn't desire to do that. Hana nia ya kufanya vile, kwa sababu angetamani mimi na wewe tutambue dhamana ya wokovu na tutie bidii, sio kuanzisha bali kutunza kile ametushirikisha.
Naam.
Kwa hivyo kama vile tunapochambua kanuni ya imani yetu, sio kwamba ni Mungu anayemtafuta mwanadamu, la mwanadamu huwa ni kuitikia na kukubali kushiriki katika ule mpango wa Mungu wa kumtafuta na kumkomboa.
Kuitikia
Kwa hivyo mwanzo kabisa inaanzia wapi? Kwa Mungu.
kwa Mungu.
Mtakatifu Thomas wa Aquino anaelezea, he calls it transcendental. He says that it's from above down to the man and back to. Okay.
Naam.
Ndoka kwa Mungu, kateremka kwa mwanadamu, naye mwanadamu anaposhirikishwa huu Mungu, anatambua kwamba yeye si wa, ataingawa yu katika ulimwengu, si wa ulimwengu huu.
Kwa binadamu.
Basi anatia bidii katika maisha yake ya kiroho. Sasa anaanza kuelekea kwake Mungu, ambayo ni safari ambayo hawezi peke yake, bali inahitaji msaada.
Kwake Mungu.
Na hiyo basi katika utimilifu wa nyakati tumesema tulipokuwa tuanzia wakati huu ama maajila haya ya maajilio kwamba inatukumbusha wakati huo wa nilikuwa na karibu niseme kutegea lakini kwa ile lugha pale basi watu wengine wanasema wanategea, si ndio? Sasa ni kungojea kwa umakinifu, kwa sababu tushaahidiwa kitu kizuri. Kizuri na cha maana.
Naam.
Nani huyu? Ni Mesia Mwokozi, si ndio?
Mesia. Naam.
Messiah of course ni Kiebrania, si ndio? Kwa Greek tunasema Christos, isn't it? Na kwa Kiswahili ni Kristo tu, lakini sasa ni mteule, ni mteule, manake mteule wa Mungu, the anointed one.
Kristo baadaye. Na anointed.
I feel that's what Christ means. That's what was the same thing that Messiah means. Kwamba walikuwa wanategea atakapokuja yule mteule, na huu uteule utakapowajia inamaanisha nini? Ile hadhi ama ile neema ambayo ilikuwa imepotea kwa dhambi itaweza kulegeshwa.
Na sasa tuambua kwamba safari hii tayari imeanza. Kwa hivyo haya mambo, haya matukio, ama tuseme hii sikukuu ama hii sherehe kuu inapopatikana wakati huu wa Majilio, si tu kibahati mbaya. Hata ingawa tumesema kwamba ilitangazwa tarehe 8 kama leo, tarehe 8 mwezi wa 12 mwaka wa 1880, kuniradhi 54, 1854. Aha. Na tena tuko wakati huu wa Majilio, basi hakika hili lilikuwa la gojewa na linafikia ama linaanzia kuchukua sasa hali yetu ya kiwanadamu huu wakati. Maanake tulisema kwamba Mungu hauwezi mfungia katika wakati fulani. Atasema Mungu anafanya kazi Januari mpaka Februari, hapana. Na ndio sema hata ingawa tuko na mwaka wa liturujia mwingine kama yale, kwa Mungu matendo yake iko kila wakati, haijalishi ni wakati upi. Sasa inaendelea.
Yanaendelea.
Kwa hivyo hata ingawa Mesia alikuwepo, maanake hii nia ya Mesia kuwepo ama hili tamanio la Mesia katika fikra za Waisraeli alikuwepo pale, na kwetu sisi ambao tunategea kuzaliwa kwa Kristo Yesu lipo, lakini kwake Mungu lipo sawa, lakini halingoji wakati, la ngoja tule wakati atashirikisha zi wanadamu. Maanake sisi ndio tunaweza athirika na ubadilifu wa nyakati. Hivyo basi sasa wakati umefika sasa mwanadamu ashirikishwe, na huku mwanadamu kushirikishwa, basi tukawa na mmoja wetu ambaye ameteuliwa, kama vile ambavyo imesema tuko tu tunaanzia. Malaika anapomjia tuambiwa kwamba tuambiwa kualamwaje, Hail full of grace, salamu uliyejaa neema.
Full of grace. Umejaa neema.
Hii neema ni nini basi? Isipokuwa ni wema wa Mungu unapomjaa mtu na unamjaa hivi kwamba hata ingawa yu mwanadamu yu katika ulimwengu ambao umejaa machafuko, kama vile nabii Isaya huwa anasema, nami ni mtu mwenye midomo chafu na ninaishi kati ya watu wenye midomo chafu. Na ule wakati basi tuambiwa kwamba kaa la moto lachukuliwa lapitishwa katika midomo yake, hivi kwamba anasafishwa aweze kutangaza maneno masafi. Mama Maria hafanyiwi vile. Ye, sio kuondolewa, sio kusafishwa. Sio kusafishwa. Manake kungehitaji tendo fulani la kumsafisha, na tendo la kusafisha mwanadamu haliwezi tendeka pasipo Kristo.
Naam. Naam.
Manake huyu Mungu na mtu ndiye aliye na uwezo peke yake wa kufanya upya mwanadamu ambaye amezaliwa katika hali ya mwanadamu kawaida, sio?
Naam. Naam.
Sasa ingekuwa basi asafishwe, imaanisha basi angegojea Kristo azaliwe. Inamaanisha basi Kristo angezaliwa katika mazingira aina gani? Angezaliwa kwa mwanamke wa kawaida. Hivyo basi angeshirikishwa dhambi ya asili. Na hivyo kama angeshirikishwa dhambi ya asili, angekuwa na uwezo wa kuondoa ile dhambi ya asili.
Asili.
Ndio basi kanisa latuambia kwamba lazima kungekuwa na mtu mmoja ama kungekuwa na wakati mmoja ambapo Mungu ametenda matendo ambayo mwanadamu hawezi kuelewa kwa fikra zake.
Naam.
Na pale ndipo basi twapata kwamba twafundishwa na mama kanisa, hakika Maria alikingiwa dhambi ya asili. Mungu hakuruhusu hata ingawa ni mzaliwa wa kiwanadamu, na tuomba kwamba wote wanaozaliwa katika huu ukoo ama uendelevu wa Adamu na Hawa wazaliwa wakiwa na ile dhambi ya asili, basi yeye kwa sababu kwa nia maalum tumesema hata ingawa wakati huu yeye kama mwanadamu ndio anapojiwa na malaika na kuambia kwamba hail full of grace, salamu uliyejaa neema. Hata kabla ya haya maneno kutamkwa na malaika, punde tu Mungu alipoamua kwamba wakati wangu wa kuwa kati ya watu wangu kwa njia ya mwanangu Kristo Yesu atakayezaliwa na mwanadamu, atakayemjalia umwili huu wa kiwanadamu, basi alijua ni nani atakayemwita ama atakayempa neema hii ya kumzuia kupata dhambi ya asili.
Hivyo basi alikuwa na neema hata kabla ya tamko hilo la malaika.
Hakika, kwa sababu tumesema kwamba matendo ya Mungu hawezi fungiwa katika wakati fulani. Sasa yeye mwenyewe ndio aliweza kutambua lile. Lakini kumbe Mungu tayari alikuwa amefanya vile. Kwa sababu ndio nimesema haya mambo ama usafi wake, utakatifu wake, utakaso wake haungeanzia kama yuha ama amezaliwa tayari.
Naam.
Maana yake inamaanisha basi kama angezaliwa kama wengine wanavyozaliwa, mimi na wewe na Wakristo wote ambao tunasikilizana kwa sasa hivi, basi ingemaanisha kwamba kungehitajika tendo la kumsafisha tena.
Naam.
Na tunasema kwamba yule aliye na uwezo wa kusafisha mwanadamu ama kumtakatifuza ni nani? Ni Kristo.
Kristo.
Na huyu ndiye anatakiwa amlete Kristo. Basi ingekuwaje? Ungesema nasema it is an absurdity, isn't it? Kwa hivyo ilihitajika wakati mmoja basi Mungu aanzie. Na pale kuanzia ndio basi tunasema huyu mwenye anaambua umejaa neema ili hali Kristo hajazaliwa, inamaanisha kwamba ule uneema ama kule kuneemeka kwake hakukaanzia ule wakati kwa yale maneno.
Naam.
Kile ambacho chaanzia ule wakati wa yale maneno ni pale anapofunikwa na kivuli cha Roho Mtakatifu. Kwa sababu sasa ule wakati ndio Kristo kama mwanadamu anaingia katika utumbo wake.
Naam.
Kwa hivyo Kule kuwa mwenye neema, haambiwi kwamba utajaa neema, haambiwi kwamba umejaa neema ati as in sasa ndio unajaa neema.
Mhm. Mhm.
Umejaa neema.
Umejaa.
Alijaa lini? Alijaliwa neema lini?
Mhm.
Wakati mgani? Kwa sababu malaika anatamka tu, anatangaza tu. The angel simply pronounces. In fact, you can say he pronounces, he defines, eh? Like magisterium of the church, eh? Kwamba anatamka na anafafanua.
Mhm.
Kwa sababu basi anapomwelezea amejaa neema, anamwambia amejaa neema na hatimaye aendelea kumwelezea, sio?
Naam.
Hivyo basi huyu mama ni mama kanisa anatuambia kwamba kule kujaa neema kwake kulianzia tu punde tu alipokuwa anaumbwa ama anaumbika, maisha yake anapoanzia katika utumbo wa mama yake Mtakatifu Ana, pale tu umwili wake ulipokuwa unaanzia. Kwa sababu mwanadamu tu anapoanzia maisha yake pale. Aha, tumesema jana, naona ni vizuri tuweze kurejea hili jambo, maanake ni jambo la maana sana na la msingi mno katika imani yetu, kwamba tunafundishwa kwamba mwanadamu, mimi na wewe, tunaanzia pale ama huwa napenda kunukuu Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili katika ule waraka wake wa Familiaris Consortio anaposema kwamba matunda ama mapendo ama upendo wa mume na mke unapata tunda ambalo ni mtoto.
Naam.
Basi ilapo inapotendeka, hawa ni wanadamu, viumbe wanaoleta uhai wa kiwanadamu. Lakini tunasema kwamba mwanadamu ameumbwa katika mfano wa Mungu. Basi Mungu ule wakati wa maisha ya wanadamu inapoanzia, na yeye anaweka roho wake pale, kwa sababu huyu ni mtu tofauti na hawa wawili wanaomleta katika ulimwengu. Kwa hivyo hata ingawa ni matunda, is a product of a man and a woman. But again inainuliwa isiwe ni huyu mke na huyu mume mbele ya Mungu. Sawa, ni tunda lao, sawa, ni uzao wao, lakini mbele ya Mungu it is a individuated being. Tena ni mtu binafsi.
Binafsi.
Kwa hivyo roho wa Mungu specially wa huyu mtu binafsi lazima awekwe pale.
Naam.
Na ndio basi tuambua kwamba basi Mama Maria basi pale tu anapoanzia uhai wake ndani ya utumbo wa mama yake kama zawadi kwa Ana ama kwa kama ni kweli kama zawadi ama tunda la upendo wa Maria, wa mama Ana na Joakimu, basi naye Mungu anapoweka roho wake pale, anaweka roho ambayo imezuiliwa hivi kwamba haiwezi pata ndoa ya dhambi ya asili ambayo inaingia kila mtu ama inaingiwa inapatwa kila mtu anayezaliwa anako nayo.
Jackie.
Kwa hivyo tangu kuzaliwa kwake hata kulelewa kwake, basi huyu alikuwa ni mwenye kujaa neema. Ndio basi wakati tutakapofikia ashirikishwe huu ama hili jukumu la Mungu ambalo Mungu amejitwika yeye peke yake la kumkomboa mwanadamu kwa mwanadamu, kama vile ambavyo tunasema kwamba mwanadamu anakombolewa kwa mwanadamu. Lakini mwenye kumkomboa basi tukasema si mwanadamu wa kawaida, bali ni mwenye asiye na dhambi ya asili, kwa sababu yeye ni Mungu. Lakini sasa kule kupata umwili wa kiwanadamu lazima basi angepata kutokana na mtu ambaye hana dhambi ya asili, ni asije basi tena ikawa naye ameaziliwa katika ile dhambi ya asili. Basi tuweze kuchukua mpumziko kidogo, alafu tuweze kuendelea na tafakari yetu kuhusu sikukuu hii ya leo. Tunaposherehekea Mama Maria mkingi wa dhambi ya asili, tunaposherehekea matendo makuu ya Mungu kwa ajili yetu na kwa ajili ya wokovu wetu, tunaposherehekea kazi za maajabu ambazo Mungu anazifanya kati yetu, ndio aweze kutushirikisha umungu wake, hata ingawa sisi tu viumbe, yeye ndiye muumba wetu.
Naam.
Asante.
Shukrani sana Padre kwa hayo. Tunaendelea na mafundisho ya Mama Kanisa Catechism asubuhi, tunapotafakari mengi kuhusiana na siku kuu ya leo, Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili. Na wewe kama msikilizaji, wewe kama rafiki yetu, vile vile tungependa tukushirikishe na vile vile uweze kuzungumza na sisi. Unaweza ukafanya hivyo kupitia nambari ya arafa, utueleze yale ambayo umeweza kujifundisha, yale ambayo pengine haukuwa unayajua, mapya ambayo unaweza kujifundisha siku ya leo. Na ikiwa una swali lolote kuhusiana na siku kuu ya leo, usikose kufanya hivyo kupitia nambari zetu za mawasiliano.
Salamu mama yetu Maria Bikira na mwombezi wetu mwema. Wewe ni kinga yetu, ni msimamizi wetu na mama
Shaka Maria Mtakatifu ndiyo tunayemsherekea siku ya leo. Yaani aliweza tuseme kutakatifuzwa tangia uumbaji wake, sio tu wakati ambapo aliweza kuamkiwa na malaika. Kwa maneno mengine tunasema kwamba Bikira Maria tangu atungwe mimba, Mungu aliweza kumkinga na doa ama ile dhambi ya asili ili aweze kuwa mama ya mkombozi wetu Bwana wetu Yesu Kristo. Ndio hayo tunayoyapata ndani ya Radio Maria Kenya Nairobi, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, tukiwa naye Padre Mkurugenzi Padre George. Sema na sisi kupitia nambari ya rafa 23405 na vile vile mtandao wa WhatsApp 0740566552. Hapo baadaye utapata nafasi ya kutupigia simu hewani kupitia 01100020009. Sema na sisi. Je, una swali lolote hasa kuhusiana na sikukuu ya leo ama mama yetu Bikira Maria? Ningependa tumkaribishe Padre George kwenye awamu ya pili.
Asante Bwana Godwin, Subanize.
Naam. Naam.
Huwa ni furaha yangu, huwa ni furaha yetu kama Radio Maria tunapogawana, tunapokumbuzana matendo ya Mungu na ukuu wake kwa ajili ya wokovu wetu sote.
Naam.
Kwa hivyo kama ulivyosema ni kwamba hakika si kwamba aliondolewa dhambi ya asili.
Naam.
Lazima hilo tuweze kufafanua. Akazaliwa bila hiyo dhambi.
Akazaliwa.
Akatungwa mimba bila hiyo dhambi.
Mhm.
As we're talking of immaculate conception.
Mhm.
Alipokelewa, alianza maisha katika utumbo wa mama yake pasipo dhambi ya asili, kwa sababu yeye mwenyewe ndiye atakuja.
Ya asili.
Mtakatifu Paulo anasema kwamba ni Eva mpya ama ni Hawa mpya.
Mhm. Mhm.
Tukijua kwamba anasema the new Eve, akisema kwamba ni kupitia kwa mama mmoja, sasa dhambi ikaja kwa mtu mmoja, mwanadamu mmoja, dhambi ikaja ikaondolewa kwa mama mmoja.
The new Eve. Mhm. Mhm.
Pale tukumbuka vile Mtakatifu Paulo anaongea kuhusu haya katika waraka wake kwa Warumi. Na kwa sasa tukumbuke si Warumi ambao wanasoma huo waraka, ni sisi sote, kwa sababu sisi ndio tuko katika ndio taifa la Mungu, ndio ambao basi tuwahuishwa na huyo neno wa Mungu.
Aha. Ni sisi sote. Hivyo basi kina dada ama wanawake wanayo nafasi kubwa sana.
Hakika, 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 hakika. Wajua, sitaki kuingia katika fikra za Mtakatifu Paulo anapoongelea kuhusu haya. Lakini pale nafikiri alikuwa anapa lile changamoto hivi kwamba msijidharau.
Mhm. Mhm. Mhm.
Msichukulie duni vile.
Mhm.
Kumbukeni wakati mwingine katika kule kudhania labda ndiyo hamna uwezo wa kufanya maamuzi yaliyotimilifu kwa urahisi, hamna chukulia duni, ndio naye mwovu shetani anafurahia.
Mhm. Mhm. Naam.
Ndio basi katika ile kitabu cha Mwanzo pale tunaona kwamba mwovu shetani hamwendei Adamu, anamwendea Eva.
Adamu. Mhm.
Sijui sasa alimwona mwepesi wa kudanganya, sijui aliona labda ni msikivu ama ilikuwaje.
Naam.
Ni basi Paulo anasema hili linafanywa upya, manake huyo ambaye anajua tena tayari ameingiwa na Roho wa Mungu, kama vile tuambiwa kwamba pale anapomuumba mtu anamshirikisha umungu wake ama uhai wake kwa kupuliza.
Naam. Mhm. Naam.
Sasa huyu Maria tayari yuko katika ile hali. Lakini sasa tena anajiwa. Sasa si mwovu shetani anayemjia, si nyoka tena, bali ni malaika anayemwambia si kwamba utajua uovu na uzuri.
Mhm. Ni malaika.
Anaambia kwamba utamzaa Kristo.
Naam.
Kwa sababu wewe ni mwenye neema.
Naam.
Basi ninaomba kwamba ndiye Eva wa pili. Kwa hiyo basi anakubali kushirikiana na Mungu si kwa manufaa yake mwenyewe pale tu, bali kwa manufaa ya ulimwengu wote, na ni manufaa ya kuafikisha mpangilio wa Mungu wa kufanya upya uwepo wake na neema ambazo angetaka ziwepo katika maisha ya wanadamu. Kwa hivyo tunapotafakari kanuni ya imani yetu, tukumbuke fungu la pili pale, ibara ya pili, aliyetungwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu akazaliwa na Bikira Maria.
Naam.
Kwa hivyo si kwamba tu alizaliwa na bikira, alizaliwa na bikira ambaye sawa ni bikira kwa sababu hajamjua mume ama mwanamume, lakini ni mkingi wa dhambi asili. Manake tangu kutunga mimba kwake ama kule kuwepo kuanzisha maisha yake wa kanadamu, Roho wa Mungu uliowekwa ndani yake, the soul that was infused in her is without stain of original sin. Haina hilo dosari, haina hilo ndoa, dhambi ya asili. Na basi tunaposoma katekism ya Kanisa Katoliki, nukuu hii 490 maybe, tunaambiwa hivi ama kanisa lasema hivi: kwa ajili ya kuwa mama wa mkombozi Maria Alitajirishwa na Mungu kwa karama nyingi zenye kulingana na kazi iliyo kubwa hivi. Malaika Gabrieli wakati wa kupasa habari alimsalimu kama aliyejaa neema. Kwa kweli aweze kutoa kibali huru cha imani yake kwa habari ya wito wake, ilikuwa lazima maisha yote awe amejaa neema ya Mungu. Hasa ni yale ambayo nilikuwa naelezea pale tulipokuwa tunaanzia. Nikasema kwamba si kwamba ule wakati malaika anaposema hivyo ndio anaingiwa na neema. Hapana. Kile ambacho wakati ule chamfunika ni kivuli cha Roho Mtakatifu, ambako basi hafuniki tu mara moja na kivuli cha Roho Mtakatifu, bali ni anapokubali mimi mtumishi wa Bwana. Anapoitikia. Basi yale maneno hayawezi toka tu kwa kinywa cha mtu, mafikira za mtu tu hivi hivi. Wakati mwingine mwanzo kabisa alijifanya tu kama mwanadamu.
Ukweli.
Alipouliza itawezekanaje ili hali mimi simjui mwanamume? Kwa sababu pale ameuliza kama nani? Mwanadamu.
Mwanadamu.
Lakini anapoelezewa, aha, usijali. Mungu mpangilio wake, ili mradi utayari kushirikiana na yeye utahitimika kwako. Ndio basi pale anaitikia, ndimi mtumishi ama ndi mtumishi wa Bwana, nitendewe ulivyo nena. Sasa haya maneno si ya mwanamke tu wa kawaida, bali ni ya mwanamke ambaye amejaa neema, kwa sababu pale hata ingawa kwa ule wakati huenda asitambue kwa utimilifu, manake Mungu angetamani yeye mwenyewe abaki na uhuru wake. Manake ni katika ule uhuru basi tuweze kufurahia kwamba hakika tumeshiriki katika ukombozi na wokovu wetu. Iwapo basi Mungu ameleta wokovu na ameleta mkombozi, amemsukuma kwetu, amemtusurutisha, lazima tufuate Kristo, basi hatungekuwa tuwashiriki katika ule wokovu. Tungejipata tu tupo pale. Kama vile tuambiwa kwamba aha, si kwa hiari yetu pale ambapo tunapozaliwa tunazaliwa na dhambi ya asili, manake ya ule uwezo wetu wa kufanya maamuzi inaooana ama endana na mivuto yetu ya kiwanadamu na furaha zetu za huo muda, na wakati mwingine ndio basi pata kama Adamu, basi twatenda kile ambacho twadhani labda ni kikubwa kuliko kile tulicho nacho. Yani mpango wa Mungu kidogo tuna kwa sababu huwa tunasema dhambi ni nini? Dhambi ni nini? Nakumbuka mwalimu wangu mmoja akifuatilia sana kuelezea dhambi kama Helmateus, missing the mark, kwa sababu kuna mpangilio ule Mungu angetaka. Lakini sasa wakati mwingine unajipata umepotoka kidogo, si ndio? Na kana kule kupotoka basi ile ndio dhambi. Yaani umetoka katika njia za mapenzi ya Bwana, ni kwa sababu katika uhuru wako. Maanake Mungu angekuumba na niumbe mimi na tuweke focus hivi fikra zetu na maono yetu na matamanio yetu inaoana na mapenzi yake. Lakini alitamani tuwe na uhuru wetu wa kufanya yale maamuzi. Na pale ndipo hata ile dhambi ya asili inapoingilia kwamba hapa Maria lazima aitikie kwamba sawa, mimi mtumishi wa Bwana. Yaani ule uhuru wake au kubali kwamba nina uhuru, lakini nimekubali mimi ni mtumishi wa Bwana. Kumbe ni ile neema ambayo tayari amejawa nayo tangu alipotungwa tumboni mwa mama yake, ndio hii ambayo inamuelezea nini atakalolifanya, ndio mpangilio wa Mungu uweze kufikia katika maisha yake. Kwa sababu labda angefanya hivi aseme, si tayari nimeulizwa, si basi niende nioleke, basi wale watoto nitakawazaa ni wale kadiri ya mafundisho ya mababu zetu wa imani. Lakini nasema si mimi tena. Mungu chukua nini? Hatamu. Chukua uongozi sasa katika maisha yangu. Maana hakika amejaa neema. Na basi tuna mama kanisa katika nukuu hii ya 490 anatuambia hivi: kwa kweli aweze kutoa kibali huru cha imani yake kwa habari ya wito wake, ilikuwa lazima maisha yote awe amejaa neema ya Mungu. Aha, basi ndio basi tuendelee kusema pale, karne na karne kanisa limetambua kwamba Maria aliyejazwa neema na Mungu alikombolewa tangu mwanzo wa kuchukuliwa kwake mimba. Ndicho yanayofundisha mafundisho ya imani juu ya kukingiwa dhambi ya asili yaliyotangazwa na Papa Paya wa 9 mwaka wa 1854. Sawa, ni hivi: mwenye heri kabisa Bikira Maria tangu nukta ya kutungwa kwake mimba, kwa neema na upendeleo wa pekee wa Mungu Mwenyezi, kwa kutazamia mastahili ya Yesu Kristu Mwokozi wa wanadamu wote, alikingiwa na kila ndoa la dhambi ya asili. Mng'aro huu wa utakatifu wa pekee kabisa ambao kwa Maria amepambwa tangu nukta ya kutungwa kwake mimba, wote kabisa watoka kwa Kristo. Alikombolewa kwa hali ya juu kwa kutazamia mastahili ya mwanawe. Zaidi ya mtu yeyote yule aliyeumbwa, Baba alimbariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo, na akamchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili awe mtakatifu na bila hatia mbele zake katika pendo. Aha, basi Kama vile tuna ile nukuu yetu ya kawaida ya mapokeo, mababa wa mapokeo ya mashariki wanamwita mama Mungu mtakatifu kabisa, Panagia, mama wa Mungu, na wanamheshimu mama aliye huru na ndoa lolote la dhambi, kama aliyetengenezwa na Roho Mtakatifu na kufanywa kama kiumbe kipya. Kwa neema ya Mungu, Maria amebaki safi kabisa na hakutenda dhambi yeyote maisha yake yote. Hatuhitaji kuongeza kitu kingine. Kanisa limejisema,
Naam. Dogma.
limejielezea, hakuna kuongeza na hauwezi gawa tena.
Hakuna kuongeza.
It is at the simplest form.
Huwezi pinga.
Unaposema ni simple, si kwamba ni nyepesi.
Naam.
Simple means tunasema wale wanasoma sijui kemia wanasema which is the smallest element to take part in a chemical reaction. Kuna kitu kama hicho. Bwana Godwin bwana, naona sasa wewe umeingia kwa Biblia mpaka
Naturudisha kemia.
tulikuwa tunasema sijui ni atom. Tulikuwa tunasema ni atom. Basi siku hizi kwa sababu sana sana tumegema upande wa mwanga, kwa sababu mwanga is more basic than anything else. We are talking of photon. Photon, The pockets of light, The very basic, the minutest, the smallest, iliyo ndogo kabisa, kwamba hakuna kujigawa kwingine inaweza jigawa. Manake atom tunaweza pata sijui kuna nuclear, sijui kuna orbit, sijui kuna energy levels, sijui kuna nini. Wasikilizaji hamjambo. Wajua wengine wanauliza, huyu na yeye ni mambo gani haya ambayo anatuletea kwa Radio Maria? Yatuhusu vipi? Asante. Sasa ndio sasa nasema hivi Mama Maria, hili tangazo haliwezi elezewa zaidi ya ambayo tumeelezea. Ni kwamba Kristo ni Mungu. Na kama vile mimi na wewe wakati tunapojiandaa ndio tuweze kushiriki katika sakramenti ya Ekaristi, basi lazima tuhudhurie sakramenti ya kitubio ndio tuweze kusafishwa. Basi yeye Maria ndio aweze kumchukua Kristo Yesu, kwa sababu mababa wa kanisa wanamuita tabernacle ya kwanza na huyu mama basi lazima ule usafi ungekuwepo. Na tukasema hangesafishwa na mwingine, angesafishwa isipokuwa Kristo. Na sasa kwa sababu lazima amzae Kristo, basi ilibidi Mungu mwenyewe amsafishe kuhakikisha kwamba hapati dhambi. Kwa hivyo hataki kusafishwa, akamkingia ile dhambi.
Naam.
Na ni basi tumesema hivi kwamba hili ni tendo ambalo lilitendeka si kwa sababu ya ustahilifu wa Maria mwenyewe kama mwanadamu, bali ni kwa tendo la Kristo, kwa sababu Kristo ndiye anayezaliwa, basi huku ni kuandaliwa kwake njia.
Naam. Naam.
Kwa hivyo vile Maria amesema mimi ni mtumishi wa Bwana, hakika ni mtumishi. Si kwamba anafanya kulingana na mapenzi yake, bali ni mapenzi ya yule Mungu, na kule kuitika kwamba ni mtumishi, basi hapo ndipo ukuu wa Mama Maria ulipo, kule kuitikia, kukubali kwamba mimi ndiye mtumishi wa Bwana. Sijui kama hili jambo la changanya watu wa Mungu. Usikubali kuchanganya. La mno ni jambo la imani, manake wataalamu wamechunguza maandiko, wamechunguza tamaduni, wamefuatilia mapokezi ambayo tumeyapata kutoka kwa mababa wa kiimani, na hakika ikakubalika kwamba yeye alikingiwa dhambi ya asili ndio aweze hakika kumzaa Kristo wakati utakapofikia. Baadhi ya majina ambayo yatumiwa na mababa wa imani, wanamuita tabernacle, ambayo ilizuiwa unajisi na uovu wowote ule wa dhambi. Huyo ni Mtakatifu Hippolytus. Naye Origen anamuita anayestahili Mungu kwa sababu ni Kristo, Immaculate of immaculate, usafi wa usafi, Most complete sanctity, usafi mtimilifu, haki kamilifu, perfect justice. Neither deceived by the possession of the serpent, mwenye hawezi danganywa na yule nyoka, kwa sababu tumesema ni Hawa mpya, si ndio?
Naam.
Hakuadhirika na uvuvio wa sumu wa yule nyoka. Kwa sababu sasa yale maneno ya yule nyoka si ndio tuambia sasa ndio ule uvuvio wa dhambi ambao uliingia mwanadamu. Naye Mtakatifu Ablosi ambaye tumemsherehekea hiyo jana nasema kwamba ni bikira ambaye kwa neema amekingwa kutokana na ndoa zozote zile za dhambi. In English it says, a virgin immune through grace from every stain of sin. Bikira ambaye amekingwa kutokana na ndoa yoyote ya dhambi. Maximus of Turin anasema ni makao stahilifu, a dwelling fit for Christ, makao stahilifu ya mteule. Si kwa sababu ya mwili wake ama mienendo yake, bali kwa sababu ya neema ya asili.
Naam.
Sasa tumekuwa tukiongea kuhusu dhambi ya asili.
Dhambi ya
Sasa hapa kuna mtu anaitwa Maximus of Tuline, anatuambia kuhusu original grace. Yeah. Si kwamba ni ile ambayo sisi mimi na wewe tuwapata tunaporegeshewa kupitia sakramenti ya ubatizo. Yeye hakuhitaji kuregeshewa. Hakuhitaji kujaliwa kwa sababu alikuwa tangu kutungwa mimba kwake vyovyote vile haikumuingia, kwani alikingiwa ile ndio basi aweze hakika kuwa tabernaku stahilifu ya kumbeba Kristo Yesu, ama makao stahilifu ya Kristo, ama Mwokozi ama mteule wa Mungu. Aha. Mtakatifu Agostino anasema hivi, ni kwa heshima ya Bwana Mama Maria Mtakatifu hakuijua asili, hakujua dhambi, kuniradhi, angejua dhambi. Hivyo anaposema sijamjua mwanamume, vile vile karibu aseme sijaijua dhambi, kwa sababu hana uwezo wa kujua dhambi. Kwa nini? Kama hana dhambi ya asili, basi inamaanisha dhambi zingine haziwezi pata nafasi katika maisha yake. Maana tumesema ile dhambi ya asili kidogo inaoana na ule uhuru wetu wa kufanya maamuzi.
Maamuzi.
Sasa yeye pale tangu mwanzo tunaomba kwamba aliweza kuingia ile dhambi. Hivyo basi katika maamuzi yake hamna ule uamuzi ambao ungemuelekeza katika kuweza kutenda dhambi, eh? Basi tutaendelea sana, lakini tunaona majina mengi sana ambayo Mama Maria anapewa. Lakini la mno ni hili kwamba hangeweza kuchukua katika mwili wake dhambi, maana unajua dhambi inaingia katika mwili wa mwanadamu. Sasa wapendwa wa Mungu, tunapohitimisha tafakari yetu ya leo hii, maana hiyo jana na hili tumeliongelea hili jambo kwa makini sana. Sijui kwako changamoto ni ipi? Maana wengine wamekuwa na confusion, wengine wamekuwa wakichanganyikiwa, wengine wamekuwa labda wakijiuliza maswali ambayo imekuwa ngumu sana kwao. Usiwe na wasi kuuliza swali, lakini hili swali unapouliza unapata jibu yake ni vizuri, lakini unapokuwia vigumu, gawana na sisi, maanake katika hilo swali tunaweza kusoma mengi. Ndio basi huwa tunayo fursa ya kuuliza yale maswali, eh? Mitandao yetu huwa imefunguliwa kila wakati. Uliza swali, changia, tamka hiyo ambayo ila kuchanganya hapa na pale. Ni wajibu wetu, ni jukumu letu la kusafiri nayo kama muumini, kama mwana parokia ya hewani Radio Maria, kukumbushana imani yetu, manake katika imani Kristo yu kati yetu. Tunakuwa Mama Maria mwingine, si kwa sababu tumekiunga dhambi ya asili, bali kwa sababu tumempokea Kristo huyu aliyepata mwili kama huu wetu kupitia kwa Mama Maria, kule kumali kwamba yeye mtu ama mhudumu wa Bwana na mapenzi ya Mungu yataingia katika maisha yake. Haya twafundishwa kwa njia ya uwezo mtimilifu wa kanisa wa kufundisha, yani the magisterium. Bwana Godwin, unaona naongea kuhusu nini tena? The magisterium.
Magisterium. Kuna yule dada yetu Fabiola wa Athi River amekuwa akiuliza padre atazungumzia lini magisterium.
Sawa, sasa tayari tumegusia baadhi ya majukumu ama kazi za magisterium. Maana hata ambayo tumeyafanya, hakuna kitu ambacho mimi nimefundisha kwa uwezo wangu.
Naam.
Mimi nimenukuu wa baba wa imani, nimenukuu mafundisho ya kanisa, nimenukuu yale ambayo tumegawiwa na mwenye kutufundisha ama jinsi yetu ya kufundishwa, hiyo ndio tunaita magisterium. Magisterium inatokana na neno la Kilatini magister. Najua Father Pike alikuwa anapenda sana kusema hivyo magister. Wengine walikuwa wananiuliza, yes, ndio hivyo.
Mwalimu.
Maana yake ni mwalimu magister.
Mwalimu.
Magister ni mwalimu, na basi ni ule ama tusemeaje, the authority,
Mamlaka.
mamlaka ya kufundisha mambo ya imani, ndio tunaita magisterium, ambayo ipo kwa nani?
Naam. Naam.
Mwanzo kabisa ikajaliwa ama ikaachiwa nani? Mitume wa Kristo, na kwamba nendeni mkafanye watu wawe nini, mkafundishe kuzitia amri zangu, and then mkafundishe mkafanye wawe na nini wafuasi wangu.
Wafuasi wangu.
Basi Kristo tayari amewapa jukumu, na hili jukumu limekuja na mamlaka kwamba watakapoenda kuwafundisha kuhusu Kristo na baadaye kuhusu ubatizo na neema ya Mungu, tayari sasa watakaowafundisha watawaachia ule uwezo nao wa kufundisha. Basi ile magisterium kwa sasa ipo. Tulisema hiyo jana na mfuli tulinukuu wale ambao tulikuwa tunafuatilia kwamba ipo katika umoja wa maaskofu na Harifa Petro, yani Baba Mtakatifu.
Naam.
Labda tutaweza sio vizuri kuguzaguza hivi alafu tuachie katikati.
Naam.
Si tuna siku nyingine.
Naam.
Si kesho pia ni kesho ni ipo.
Kesho ipo.
Kwa hivyo tusiguzeguze tu huku kutuacha watu wamechanganyikiwa zaidi. Lakini la mno lile ambalo tumesema ni kwamba hili ni fundisho la kanisa limetufikia kupitia kwa magisterium, yaani mamlaka timilifu ya kanisa ya kufundisha na kuelimisha kuhusu imani.
Naam.
Asante sana wapendwa wa Mungu.
Shukran sana.
Asante.
Kuna huyu anasema mtu akiwa labda ameenda kwenye Tanakori ya Maria anapaswa kufanya nini?
Hata ameenda wapi?
Sijui labda ni tafadhali rudia hilo swali lako. Hebu angalia pale kwenye ujumbe. Hiyo 201 mwisho.
Mtu akiwa ameenda kwa Tanakori Maria anapasa kufanya nini? Kidogo mwenzetu, hatujaelewa swali lako vizuri, kwa hivyo twakuomba uweze kulirejelea ndio tuweze kuwa pamoja, maanake ni wajibu wetu kukujibu unapouliza swali, na tutaki kujitungia swali na tujibu.
Naam. Naam.
Kwa hivyo tafadhali twakuomba tafadhali.
Naam. 201 mwisho.
Ndio hivyo.
Kwenye arafa yetu.
Asante.
Naam. Shukrani sana.
Asante Anastasia, nakuona pale, naona Floristas pale. Tuned in day to all Marians. Good day to all Marians.
Okay.
Aha, ni sawa sawa.
Naam.
Kwa hivyo sasa, wapendwa wa Mungu, tunaomba tuweze kuhitimisha fundisho la leo.
Naam. Labda pengine ni watambue wafuatao.
Hakika.
Pauline from Ngara, asante sana. James, good teachings from Ruku, asante sana. Thanks for the catechism, Father George and Brother Subanese, tuned in from Kabete Catholic Church. That's Nangoli Evans.
Asante Nagori.
Rosemary Mwaura tuned in from Thika.
Asante Rosemary.
Thank you so much. God bless you. Na kuna huyu Eliakim Mbugua.
Alikimbugwa.
Shukrani sana.
Aya, huyo ni fundi wa magari maalum.
Tunaye ubarikiwe sana. Nashukuru sana nawapata vyema nikiwa Saudi Arabia. Ni Joseph Dairo. Asante sana Jose. Thanks for your teachings.
Asante sana ndugu yetu.
God bless you, Padre.
Amen. Asante.
Asante sana. Huyo ni Monica Watasia.
Natasia, eh?
Vile vile tuna Shikondere anatukaribisha leo, wako na misa naye Padre Ojijo. Mary Nelson Ojijo.
Aha. Ah, that's beautiful, eh? Yule Mother Marian, eh? Asante.
Asante sana Shikondere. Labda kwako Padre, tunapomalizia.
Tunamtambua hapa ndugu yetu Anastasia Dongwa. Good morning Father and Subanese. Leo kweli nimejifunza mengi sana juu ya Mama Bikira Mbarikiwa. Happy Solemnity Day to Our Lady. Hakika happy solemnity to all Marians. Aha, and then amani ya Yesu Kristo mfufuka. Okay, amani kwako Jude. Aha. Mondi Steven, asante eh? Kutoka Barnabas, Matasi ya Gong, eh? Asante. Haya basi. Kwa sasa basi kwa tuwezi hitimisha hayo mambo, lakini wakati umetupa kisogo, tuwezi endelea zaidi ya hayo, manake tuwe twa mpangilio. Sasa ni wakati wa kumvisha dada yetu Judy ndiye aweze kuingia katika awamu hii inayofuata. Lakini umekuwa furaha yangu kuwa nanyi, kuweza kugawana nanyi, kuweza kuwakumbusha mafundisho ya kanisa na vile vile kuweza kuwasikiliza na kupokea maoni yenu na maswali yenu. Huwa ni furaha yangu tunapochangia, maanake natambua kwamba tuko katika njia moja, kama huwa nakumbusha kila wakati kama Mtakatifu Amosi, wawili hawezi enda njia moja pasipo kuwasiliana. Basi tuweze kuwasiliana ndio tuweze kutembea pamoja. Neema ya Mungu iwe nasi tunapozidi kukuja ya kipekee sana kufurahia Mungu Mwenyezi kumteua Mama Maria mwanadamu kati yetu ndio aweze kumbeba mkombozi Kristo Yesu. Basi tuweze kushirikishwa utakatifu na tuweze kushirikishwa kazi ya ukombozi kwa njia timilifu kadiri ya huduma ambayo Mungu ametuita tuweze kuhudumu hasa katika mito yetu tofauti tofauti. Kwa sasa basi nikiwaaga na kuwatakia heri njema, Mungu Mwenyezi azidi kuwaneemesha. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tukae na amani.
Tumshukuru Mungu.
Amina.
Shukrani sana Padre, uweze kuneemeshwa zaidi.
Amina.
Naam, asante sana Judy the MC atakuwa anaingia, na kwenye awamu ya kwanza tutaweza kusali kwa pamoja sala ya Rosari Takatifu. Nimekuwa wako the Marian Subanese, tumekuwa pamoja tangia mida ya saa 11 asubuhi. Hivyo basi nakutakia wikendi njema na siku kuu iliyojaa neema tele za mama yetu Bikira Maria. Tupatane siku ya Jumapili kuanzia saa 12 asubuhi.
Kila siku ya Jumanne hadi Ijumaa kuanzia mwendo wa saa 3 hadi saa 4 asubuhi. Jiunge naye Padri George Mwaniki, padri mkurugenzi wa Radio Maria Kenya Nairobi, katika kipindi cha Katekisimu ya Kanisa Katoliki.
Dearly beloved, another great moment that you are enriched by the great teaching of the Church as you continue to follow our Lord and accept his invitation that we know him better, we may serve him, and eventually we may be with him in eternity. We also invite our Mother to pray for us and with us that we may understand and appreciate the invitation and the working of the Son in our lives.
Njoo tujifunze mengi ya kuimarisha imani yetu.
May Almighty God bless you, the Father, the Son, and the Holy Spirit. We praise the Lord.
Shamba la mizabibu, shamba la